I Feel Blessing, ngoma kali kabisa, ngoma kutoka kwa dada yetu wa taifa Anjella bana. Sasa hivi it is out katika platform tofauti tofauti, lakini official video yake sasa hivi iko katika platform ya YouTube na anazidi kufanya vizuri kabisa katika ngoma hii bana ya Blessing. Humu ndani kuna majambo bana, na moja issue kubwa ni namna ambavyo Anjella ameamua kurepresent maisha yake kutoka katika uhalisia wa kawaida na kuleta katika muziki na kuufanya mziki useme kuhusiana na kile ambacho Anjella alikuwa anakipitia katika familia, hususa ni wakati yupo katika lebo ya Konde Gang. Bana, sasa nataka tu discuss ama tupite katika kipande hiki cha video ambacho Anjella ameamua kutu address hapo. Kitu ambacho kimetrend zaidi ni namna ambavyo ngoma hii imeweza kufanya vizuri ndani ya muda mfupi kabisa. Hapa naongea na wewe ikiwa ni dakika 49 tu toka ngoma hii ingie katika platform ya YouTube, ina zaidi ya viewers 7,000 kama na 300, ukiwa na like zaidi ya 1100. Kitu kikubwa zaidi ambacho amekifanya humu ndani ni namna ambavyo ameweza kutu address maisha yake kupitia simulizi ya nyimbo ambayo ameweza kuiweka hapa. Ukiangalia mwanzoni kabisa wa filamu hii, tunaweza tukaiita filamu au sio, ambavyo inaanza, Anjella alikuwa yupo kijijini, yupo ndani ya nyumba na alikuwa nafikiri kama sio kuota basi alikuwa anawaza, akatoka katika lile dimbwi la kuwaza ama kuota. Alivyoshtuka akakuta redio ina play nyimbo ambayo ni ya Harmonize. Sasa alichokifanya ni kutoa ile kanda na kuitizama kanda ile, na akaanza kufikiria kwa muda mfupi kuhusiana na sauti ambayo ameisikia katika redio ile. Na alichokifanya ni kuamua kuitoa hiyo kanda mkononi mwake na kuitupa mezani. And then sasa simulizi inaanza, kwa nini haya yote yanafanyika na vitu kama hivyo. Kwa nini anaichukia nyimbo hiyo? Kwa nini anachukia sauti ambayo ameisikia katika ngoma hiyo, katika redio yake hiyo? Sasa hapa anatusimulia namna ambavyo ametoka anaelekea mjini pengine. Sasa wakati yupo kijijini ameshikilia mfuko wake anatembea, akagongwa na gari. Sasa hakutuonesha kwenye ile gari alikuwemo yupo mtu gani. Lakini baadaye tulikuja kuonyeshwa tu Anjella akiwa anaendelea kufanya issue zingine katika masoko, akiwa anaombaomba hela na vitu kama hivyo. Ni maisha ambayo inawezekana aliyapitia, lakini mwisho wa siku anakuja kutu address kuhusiana na ujio wa Harmonize kwenye maisha yake. Baadaye Harmonize alikuja na Kajala nyumbani anapoishi Anjella, na kitu ambacho alikifanya Harmonize ni kumchukua Anjella na kuondoka naye kutokana na kipaji kikubwa ambacho alikuwa nacho. Anjella akazidi kutusimulia namna ambavyo alipitia maisha wakati yupo katika lebo ya Harmonize, kwa maana ya lebo ya Konde Gang. Na hapa ukitizama katika video hii utakuja kuona wakati Harmonize yupo na mwanamke wake Kajala kwenye coach, wanapiga story, wanacheza na vitu kama hivyo. Anjella alikuja kuomba fedha, kumuomba fedha Harmonize, I think ni fedha za matumizi, lakini pale ambapo Harmonize alitoa fedha kumpatia Anjella, Kajala alizuia mkono wa Harmonize usitoe fedha zile. Sasa hapa ukisikiliza ujumbe ama ukisikiliza kile kitu ambacho anakiimba Anjella, utasikia anakuambia kwamba mapenzi yanaweza kufanya mtu kafeli katika baadhi ya vitu vyako. Kwa hiyo ujumbe ambao tunaopata kwa haraka haraka ama content ya haraka haraka ni kwamba Kajala ndio chanzo kikubwa cha Anjella kutoka katika lebo ya Konde Music, kwa maana ya Konde Gang, kutokana na maisha ambayo alikuwa akiyaishi na Anjella. Pengine ulikuwa ni wivu wa mapenzi ama pengine ilikuwa ni husuda za mtu binafsi. Inawezekana kuna mambo makubwa ambayo Kajala aliyafanya kwa makusudi ama aliyafanya kwa kujua ama kwa kutojua pengine, lakini Anjella amezidi kutuonesha kwamba kiasi gani ambavyo Kajala alikuwa ni moja ya chanzo cha yeye kuondoka katika lebo hiyo, kwa sababu hapa anatuonesha Harmonize alikuwa na utayari wa kutoa fedha. Fedha kaitoa mfukoni mwake na alikuwa anahitaji kumpatia Anjella ili aendelee kufanya mambo yake mengine, lakini ambacho amekifanya hapa Kajala ni kuzuia kutoa zile fedha. Mimi sitaki. Na ukimwona kabisa katika kipande hiki cha video anasisitiza zaidi kwamba bana, mimi sitaki. So Anjella akaamua kuondoka kutokana na kile ambacho amekiona na akaona kabisa hapa siwezi kusurvive. Sasa baada ya kuondoka kwa Anjella katika eneo lile, hawakutuonesha nini ambacho kilifuata, but tunaelewa. Nafikiri baada ya mambo yake yote ambayo yalitokea mondani, ingawaje hakutuonesha matukio yote, aliamua kumove kutoka katika lebo hiyo ya Konde Gang. Kama ambavyo utakuwa unaona katika kipande cha video mwishoni kabisa hapa, aliamua kutoka katika ile nyumba na kunyanyua mikono juu kuonesha bana, mimi sasa hivi I'm tired of this, au sio?
na anaamua kuondoka kutokana na hiki ambacho kimeendelea kuwepo. Na unaona kabisa akinyanyua mikono akitoa ishara ya hapana, mimi siwezi kurudi hapa. So Anjella bana ametupitisha katika ngoma hii. Kama hujaitizama unaweza ukaitizama ukagundua nini ambacho alikuwa akikizungumzia. Lakini mwisho wa siku, mwishoni kabisa wa video hii utamwona Anjella akiwa amelala baada ya kugongwa na gari. Manake hiyo simulizi, hayo matukio alikuwa akitusimulia baada ya yeye kugongwa na gari. Yani baada ya kugongwa na gari wakati amelala pale ndio kumbukumbu zimeanza kurudi nyuma bana, nini ambacho kilitokea. Sasa utaona mwishoni hapa Masai anapita akizungumza kwamba dereva umegonga mtu. Masai alikuwa akimwambia dereva ambaye alikuwa katika lile gari. Nafikiri baadaye Masai alienda kumtoa dereva huyo, and then hatukujua nini ambacho kiliendelea baadaye, au sio? Sasa hem, tupite kwenye comment za watu ambao wameweza kudondoka hapa kuhusiana na ngoma hii katika platform ya YouTube. Hapa nazungumzia zaidi ya comment 100 za watu ambao tayari wameshadondoka hapa. Hapa unakuja kuona kuna mtu yeye ameandika go go Anjella our queen, you deserve every little good things here on earth. Thank you for blessing us with such a sweet and inspiring song. Hakika emoji ya love. Mwingine akasema Anjella is not pregnant but she's always delivers hits. Sijui alikuwa anaongelea nini hapa, lakini kuna reply mbili, ngoja tumwangalie. Maana yake alikuwa anazungumza kwamba Anjella hana ujauzito lakini muda wote amekuwa anatoa hits. Mwingine akasema you can tell she's getting really comfortable with it. Let's get it queen. Ndicho ambacho amekizungumzia hapa. Mwingine akasema this song is big tune, love from Kenya, the production, the quality, vocals, everything is on point. Akaweka emoji za fire. Wengi hapa nafikiri walikuwa wamekuja kumpa shout out, lakini pia kumpa pongezi kutokana na hiki ambacho amekifanya, ukubwa wa ngoma, quality ya production ya video ambayo imefanyika, locations zilikuwa ziko safi kabisa, ukiangalia outdoor, ukiangalia indoor, amependeza vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wa ngoma ambayo Anjella ameamua kuiaddress hapa. Mwingine akasema Anjella kama Yanga Afrika, daima mbele nyuma mwiko, keep it up CC, au sio? Mwingine akasema you killed our one and only, our one and only, au sio? Mwingine akasema video hii inaeleza sababu kamili za Anjella kuondoka Konde Gang. Moja ni tatizo la mguu, alafu pili ni Kajala, yani hakupenda jinsi Harmonize anavyomsupport Anjella, na ndio maana kwa video tunaona Hamo anampa Anjella hela, lakini Kajala anazichukua, ikaishia Anjella kuondoka zake. Nafikiri umeweza kuona hapa namna gani ambavyo watu kumbe wanaelewa nini ambacho Anjella ameweza kukiaddress. Na moja ya dhumuni kubwa la Anjella ni kuwasanua na kuelezea mashabiki zake kuhusiana na kile kitu ambacho alikipitia, kwa sababu maswali yalikuwa ni mengi kuhusiana na kwa nini ameondoka Konde Boy, kwa Konde Gang, kwa sababu baada ya kuondoka hakuwahi kutoka hadharani na kusema sababu ambazo zimeweza kumtoa katika familia ile ambayo aliweza kupokelewa vizuri zaidi na Harmonize. Na utakumbuka zaidi katika sakata la Anjella kuondoka, Harmonize alisema hawezi kumtoza Anjella pesa aina yoyote hata shilingi 100, ingawaje katika mikataba pengine Anjella ukitaka kuvunja mkataba katika lebo ya Konde Gang, Anjella alihitaji kutoa fedha nyingi zaidi. Sasa unajaribu kuona Harmonize alikuwa bado kuna kitu kipo ndani yake, lakini mwanamke ambaye alikuwa naye kwa maana Kajala, inawezekana ndio sababu kubwa ya yeye Anjella kuondoka katika familia ile ya Konde Music ama Konde Gang. Sasa nataka unipe mtizamo wako kuhusiana na hiki ambacho tumeweza kukiaddress hapa. Unafikiri nini ambacho Anjella alikuwa anakihitaji kukiongeza zaidi, ama nini ambacho unaweza kumwambia Kajala kutokana na hii situation ambayo Anjella ametoa address? Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Salia hapo kwa taarifa zaidi.